Baada ya wokovu kafufuliwa pamoja na Kristo. Manake ukafa na ukafufuliwa pamoja na Kristo. Haleluya. Manake umefufuliwa, umefufuka katika uzima, umefufuka pamoja na Kristo. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Manake nafsi zetu zinahitaji ukombozi. Nafsi zetu zinahitaji kuokolewa. Huyo mtu ambaye ameokoka na nafsi yake bado ina shida, my friend. Unakuwa tofauti, yani unaishi kama mtumwa. Nafsi yako inahitaji kabisa ikombolewe, ipate wokovu. Kuna fikra ambazo zinahitaji kutekwa nyara kwenye nafsi yako. Haleluya. Unakuta mtu ameokoka lakini anatembea kama mtu ambaye hana wokovu. Kuna watu wengi leo wameokoka lakini wanaishi kama watumwa. Anasema naenda tu kanisani kujificha humo. Anasema tunaenda kanisani hatujui siku wala saa. Bwana atakuja. Nafsi yake imetekwa, haina nuru. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Yesu ongelei mlima utakao kuja baadaye, ni ule uliopo sasa. So leo tunaongelea mambo yaliyopo kwenye mioyo yetu ambayo yameinuka, ambayo inajaribu kuturudisha chini, ambayo inajaribu kutupinga kwamba tusisonge mbele. Unajua kuna mwingine tayari kuna fikra zimeshainuka zikamwambia mwaka umeisha na bado uko tu vile ulikuwa. Mambo yote uliahidi, hata moja ulitimiza. Hata ujioni, hata una aibu. Mpaka unaogopa kurudi kwenye uliandika vile ambavyo utaleta mafanikio mwaka ukianza. Nataka kuambia anything can happen from now. Hallelujah. Mwaka hujaisha bado. Hiyo fikra unaiambiaje? Mwaka bado. Unawaambia kwamba mimi ni mtu ninayeishi katika miujiza. Anything can happen. Kufumba na kufumbua. Ondoka kwa jina la Yesu. Na kuamurisha. So ni tatizo kabisa linakuwa liko kabisa kwenye moyo wako. Ni nini kinakuogopesha? Ni nini hicho kinakuogopesha? Yule ambaye amekuja, tunajifunza anga la miujiza. Tuko kwenye anga la miujiza. Anga la miujiza. Haleluya. Anga la miujiza. Na tumesoma kitabu gani? Tumesoma Wakorintho wa pili 10:1 mpaka 6 hapo hivi. Alafu tumesoma Mark chapter 11:23 mpaka 24. Tunaangusha ngome leo. Tunaangusha kila fikra leo usiku wa leo. So si mchezo uko hapa leo. Milima inaanguka leo. Glory to God. Wewe kama utarudi na mlima nyumbani, mimi unang'oka leo. Natoka hapa nikiwa huru kabisa. Acha nikwambie, watu wengine mpaka siku ile atakutana na nguvu za Mungu ndiye ataamini nguvu za Mungu zipo. Lakini hata tutangaze zipo, kama bado hajakutana na hizo nguvu, inakuwa kama story. Hallelujah. Glory. Tulikuwa tunaongea na Matthew jana vile nguvu za Mungu na zinatenda kazi kabisa kabisa. Unajua hapa ni Mungu. Hallelujah. Mstari wa 24, Mark chapter 11:24. Marko 11:24, soma.
Marko 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, naye atakuwa yenu.
Sasa hapa teka sikio kabisa kwa makini. Teka sikio kwa makini. Unapoomba kuhusu jambo fulani, unapoomba kuhusu jambo fulani, unapoomba kuhusu jambo fulani, liwe la kwako au la mtu mwingine, Either unaomba la kwako mwenyewe au unaombea mtu mwingine kuhusu jambo fulani. Teka sikio kwa makini. Wakati tu unaomba ndio unapokea majibu. Majibu hayakuji kesho. Wakati tu unaomba ndio majibu unapokea. Asema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Amesema mnaamini baada ya maombi. Unaamini ukiwa wapi? In prayer. So ninapokea wakati gani? Ninapokuwa naomba. Hallelujah. So either naomba tatizo la kwangu, naombea mtu tatizo lake, kwenye maombi ndio napokea ninachofanya nini? Ninachokiombea. Hallelujah. Glory to God. Sikiza. Kuna levels za majority. Kuna levels katika ulimwengu wa roho. Leo hii unaweza ukatoa mtu mapepo 2 hours. Atimo unaendelea spiritually, ukuaji wako, kuna wakati utakuwa unatumia 1 hour. Utakuja utumie 50 minutes. Mpaka utafika mahali uhitaji kustruggle. Toka na anatoka. Hallelujah. Mnajua Apostle Ng'ang'a huwa anakaa na pepo? Alianza hivyo. Kuna mahali alianzia. Huenda akikuelezea atakwambia nilikuwa nakaa siku mzima. Kama ni mkesha tunafukuza pepo siku mpaka asubuhi inafika. Tunasema acha tuajie hapa poe, tutaendelea kesho. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anapoongea kwamba unapokuwa unaomba, amini kwamba umepokea. Kumbuka kuna ukuaji katika roho. Kwa sababu bado ukuaji unaendelea. Wakati mwingine unaomba lakini kuna ngome na mawazo yanayojiinua inakuambia hili tatizo lipo bado. Tunaelewana? Oh, tuko kanisani. Ndio umeomba lakini unasikiaje kwenye moyo? Tuendelee. Teka sikio. Teka sikio. So tatizo la wengi ni kwamba wanafikiri unapoomba majibu. Mfano, maybe unaombea kari, unaombea kasi, unaombea vitu fulani, yani vitu physically kwenye maisha. Ama unaombea kasi mfano. Kumbuka kwamba majibu ya Mungu, tulipoanza somo hili tulisema Mungu yuko rohoni, si ndio? So unaomba mtu aliyoko rohoni. Ana kari? No. Ana kasi? No. Hallelujah. Glory to God. So kumbuka Mungu ni roho. So kama ni hivyo, majibu ya Mungu ni ya rohoni. Hallelujah. Ha? Nimesema hivi. Tatizo la wengi ni kwamba wanafikiri unapoomba majibu. So nikasema maybe ulikuwa unaombea kari, ulikuwa unaombea chochote katika mwili. So wanafikiri maybe majibu yatakuja. Ndio najaribu kufafanua ushikanishe, kwa sababu Mungu ni roho, unaombea kitu katika mwili. Kumbuka hawezi akatoa kari, kumaanisha maybe wanafikiria Mungu ataleta kari, ataleta mume, ataleta sijui nini. No, Mungu ni roho, maanake majibu yakija yatakuja spiritually. Tuko pamoja? So unaweza tengeneza notes yako vile utatengeneza pale. So ninasema tatizo la wengi wanafikiri unapoomba majibu maybe unaombea kari, nyumba na kadhalika. Kumbuka kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho.
Kama Mungu ni roho, maanake majibu ya Mungu yatakuja rohoni, yatakuja kwa jinsi ya roho. Na tukianza somo hili tulijifunza, kwa sababu Mungu hana gari, hana nyumba, hana kazi. Mungu anachotoa, anatoa majibu ya rohoni. Ndio sababu mwandishi anasema nayapokea. Hawezi sema nikiwa kwenye kusali naamini kwamba nimepokea. Wewe unakuwa ukiombea gari sahihi na uamini kwamba umelipokea, linakuja physically. So kama anasema kwamba kwenye maombi ndio unapokea, inamaanisha majibu unapokea spiritually, si ndio? Yes. So upokei physically, unapokea spiritually. Unapokea katika roho. Unapokea katika roho. Unapokea katika. So unapokabili mlima, tumesema majibu, tumesema kwa mwandishi anasema unayapokea. So manake tunafuna majibu rohoni, tunafuna maombi yetu, tunafuna majibu ya maombi yetu katika roho, spiritually, not physically, spiritually. So unapokabili mlima, ukisema ng'oka na uone kwa jinsi ya mwili haung'oki, jua kwa jinsi ya roho haupo. Ndio tunafundishwa hapa. Unapokabili mlima kulingana na matamshi ya Yesu, kulingana na fundisho la Yesu, unapokuwa unakabili tatizo, unakabili mlima na unaambia ng'oka, na uone kwa jinsi ya mwili uchang'oka. Namba 1, umeng'oka wapi? Physically. Unapoomba amini nimepokea. So napokea spiritual. So nikitoka hapo nimepokea, ita manifest mwilini baada ya kupokea nini spiritually. Hallelujah. So hivyo hivyo ninapokabili mlima na waambia ng'oka, huo mlima hata kama nitauona physically, spiritually haupo. Tuko pamoja? Spiritually umefanya nini? Umeng'ooka tayari. Umeng'ooka. So jua kwamba kwa jinsi ya roho haupo huo mlima. Kwa jinsi ya roho haupo. Ukiutafuta katika ulimwengu wa rohoni huwezi kuona, kwa sababu unafanya kazi katika ulimwengu wa rohoni. Tatizo liko kwa jinsi ya rohoni, linakabili maisha yako. So ninapolishughulikia, ninaposema ng'oka, maana lipo, kwa jinsi ya rohoni linakuwa limefanya nini? Limeondoka. Haleluya. Linakuwa limeondoka. So unaamrisha tatizo kwamba ng'oka, toka. Na baada ya kuamrisha hilo tatizo ling'oke ama litoke ama liondoke, unabaki kumwadhimisha Mungu kwamba hakuna hiyo changamoto tena. Hiyo ndio tumefeli watu wengi. Baada ya kuamrisha, baada ya kusema tatizo hili ng'oka, baada ya kutisha jambo hili, anza kumtukuza Bwana, anza kumshangilia Bwana kwamba hilo jambo limetoka, hilo jambo halipo tena, hilo jambo Bwana amelimaliza. Haleluya. Glory to God. Unamwadhimisha Bwana kwamba mlima uko tena. Changamoto ya wengi ni kwamba wanapokabili mlima au wanapokabili changamoto fulani ya maisha, badala ya kumshukuru Mungu kila siku kwamba huo mlima haupo, badala yake wanabaki katika mashaka, na mashaka yanaanza kuingia kwenye mioyo yao na kugenerate. Yaani hiyo hali inakuambia mashaka ikishainuka ni sawa na kama hujafanya chochote yani. Matamshi yako yote umetamka ni bure. So unabaki katika mashaka, unabaki kujiona katika hiyo hali tayari kwamba bado uko katika hiyo hali. Watu ambao wamekuwa spiritually, kama wale walifuatilia ile semi nimekuwa Tanzania, Mtumishi anasema, mtu anasema maybe mtu ana changamoto fulani. So yeye anamwambia just ichekelea hiyo, yeye anachekelea tu hiyo hali. Na katika hali ya kuchekelea naamini kwamba hiyo hali imeondoka na inakuwa hivyo. Haleluya. Wewe unaweza chekelea hali alafu amini imeondoka kweli? Wewe unaweza tu ukadharau hali fulani, ukafurahia tu na uamini imeondoka. Ni siku ngapi umechekelea maumivu ukasikia pate inatunda ukarudi kwenye kiatu kile kile. Ukasema hii hali bado haijatoka hii, hata kama hii bado imenikalia hii. Haleluya. Licha kwamba bado inauma, wewe unafaa upaki na msimamo. Niliposema ng'ooka, ilifanyaje? Iling'ooka. Haleluya. Unaanza sasa shida, umeamurisha mambo fulani, tatizo fulani, mashaka inakuingia, alafu unaanza kuoji. Kweli huu mlima umeondoka kweli? Hili tatizo limeondoka? Hata kama nimeombewa, hili tatizo limeondoka kweli? Unaanza kujiuliza maswali, unajioji. Kumbuka kwamba mlima unakuwa umeondoka, tatizo limeondoka, hali hiyo imeondoka, lakini namna ya kutokuamini ndio inakuleta changamoto, inaleta changamoto kwako. Namna ya kutokuamini, kujiona mashaka, kuwa na mashaka, kuona kwamba hii hali bado unashaka kama una uhakika kabisa imeenda. Hebu nikuulize, mambo ya rohoni, mambo ya rohoni, unaona mambo ya rohoni physically ikiondoka, so unatumia nini? Imani. Kusemaje? Naona imeenda. Tuko pamoja? So unapaki wapi? Imeenda. Haleluya. Basi kitu ambacho nasema nimefanya hivi kikafanish kakaondoka, unaamini kwamba hiyo hali haipo, imeondoka. Haleluya. Usiruhusu namna kutokuamini kufanya kazi ndani yako. Usiruhusu namna ama hali ya kutokuamini kufanya kazi ndani yako. Ukiruhusu hali ya kutokuamini kuoperate ndani yako, utaanza kuoperate katika lile kisa tena. Unarudi katika hali ile ile. Hali uliyokuwa ndani unarudi ndani. Unaanza kuoperate tu katika hayo. Mpaka inafika mahali unasema ugonjwa wangu huu, hali yangu hii, maisha yangu haya, unayaita ya kwako sasa. Kwa sababu umerudi kwenye kiatu hicho hicho. Wakati mwingine unapokuwa unaombea tatizo fulani au unaombea mlima uondoke, tatizo liondoke, unaweza ukaona hilo tatizo bado liko, lakini kimsingi halipo. Haleluya. Unaweza ukaona kama lipo, lakini kimsingi halipo. Kwa nini halipo? Una operate katika sheria ya roho. Una operate katika sheria ya roho. Inaitwa spiritual laws. Kuna kanuni za kiroho. Kuna kanuni za kiroho. Ni kama mfano, kuna kanuni ambayo ipo leo, kuna kanuni fulani ipo leo. Ukirusha kitu juu, kinapakingi juu. So kuna kanuni ambayo inasema lazima kirudi chini. So tunazo kanuni za kiroho. Once umeamuru hicho kitu hakipo tena. Haleluya. Nikirusha hii kalamu juu, itarudi wapi? Chini, upende usipende. Glory to God. Haleluya. So ukirusha kitu juu lazima kishuke. Hivyo kuna law, kuna sheria katika ulimwengu wa roho. Punde tu Unaposhughulikia tatizo fulani, saa hiyo linaondoka. Yaani hiyo ndio sheria tuliona, ni kanuni ya rohoni kabisa. Ni sheria iko. Shida ni kwamba watu tunaishi kwenye mashaka na mashaka. Ndio sababu unaombea mtu spiritually, unaona amepona, anatembea, amefaa vizuri, lakini ukimwangalia mwilini bado amelala kitandani. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Unaombea mtu aende kasi, unaona katika ulimwengu wa roho ameenda kasi, unakutana naye anakuambia bado sijaenda kasi. Shida iko wapi? Mambo ya mwilini yasianza kukupa hofu na shaka. Haleluya.
Amen.
Eh? Unaombea mtu promotion kazini, unaiona kabisa amewekwa ngazi, unamuuliza bado bwana mwaka imeisha sijaingia bado, sijaenda promotion, hata niko tu. Mambo ya mwilini, mambo unayoona yasikutetemeshe. Haleluya. Glory to God. Glory to Jesus. So wakati tu unauambia ugonjwa, kama ni ugonjwa, unauambia kwamba ng'oka, ng'oka ng'oka katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho unakuwa umeng'ooka. Haleluya.
Amen.
Glory to God. Unapoambia nini? Yesu aliweka mkono juu ya mkwe wake Petro, homa ikamtoka. Tukijifunza kwa Yesu Kristo, aliombea wagonjwa, magonjwa ikaenda.
Yes. Ndio.
Yesu alijua kanuni ya wapi? Ya rohoni. Nikiambia ugonjwa ung'ooke, umefanya nini? Sitaki kujua. Kila najua umeng'ooka. Baba nakutukuza kwa ajili ya kazi hii nzuri ambayo umefanya. Maana ugonjwa upo tena. So nini nabaki nacho? Ugonjwa upo tena.
Na by the way, Yesu alikuwa anashangaa sasa.
Yeah.
Anaambia jamaa, anampaka matope, anamwambia nenda ukanawe uso huko. Hataki kujua what next, yeye anajua ushaona.
Yeah.
Na hiyo matope yote amekupaka juu ya ile shida.
So unaambia ugonjwa ng'oka, ng'oka. So katika ulimwengu wa roho unakuwa umeng'oka. Na jibu hilo unakuwa umelipokea wakati huo, unasema ng'oka, ng'oka. Huo ndio wakati unapokea jibu. Uvimbe unaweza ukaonekana upo, lakini unapoendelea kumshukuru Mungu na kutembea katika uhalisia wa kile Mungu amefanya, ule mlima unakuwa umetoweka kwa jinsi, yani utaanza kutoweka kwa jinsi ya mwili pia. Maana spiritually umeondoka. Nasema hivi, umeambia ugonjwa ng'oka, ng'oka, mtoke huyu. Wakati huo huo unakuwa umepokea majibu ya maombi yako. So uvimbe unaweza ukaonekana upo, lakini unapoendelea kumshukuru Mungu na kutembea katika uhalisia wa kile Mungu amefanya, ule mlima unakuwa huo mlima utaanza kutoweka, utaanza kutoka kwa jinsi ya mwili. Utaanza kutoka kwa jinsi ya mwili. Utaanza kuisha pole pole. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu nikuulize, mtu ana bleed, akaja ukamwombea kubleed kustop. Umemwombea saa 10 mchana, kaondoka kanisani, pata na bleed. Jioni pata na bleed. Ni nini anafaa amini? Amepona. Si ndio hiyo?
Ni stop.
Katika kuamini kwake kwamba nilipoombewa nilipona, ndiye ataona nini? Matokeo ya kile ambacho. So aanze kutembea katika uhalisia wa kile ambacho kimefanyika. Hebu nikuulize, mtu ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa umelala.
Watu umelala wiki mzima uamki. Ndugu wamekuja wakaomba, wakaweka mikono, wakadeclare you are healed in the name of Jesus. Wakashangilia Mungu. Wakasema asante Bwana.
Au umelala.
Unafaa uendelee kulala.
No.
Anza kufanya kila ambacho haungefanya. Ndio kudhihirisha nguvu za Mungu sasa kufanya kazi. Amka, tembea, ota kajua nje, jikase. Haleluya.
Haleluya.
Anza kutembea katika uhalisia. Kama walisema umepona, anza kutembea kama mtu ambaye amepona.
Hawezi amka, ndio hakuamshi.
Kama wewe si amka, wewe niamsheni hapa. Nishikilieni. Haleluya. Nishikilieni. Kama ulikuwa umeumia mguu, umevimba, huwezi tembea, wamekuja, wamedeclare kwamba umepona, anza kujiambia nishikilieni huku, mwingine huku. Anza kufanya nini? Kujikaza. Asante Bwana, asante Bwana, asante kwa uponyaji, asante Bwana. Tena kesho, asante Bwana, umeniponya, umenitoa katika ugonjwa huu, umenitoa katika msiba. Haleluya.
Haleluya. Shida inakaa pale, yani mguu inakaa tu kwenye ulikuwa alafu yani hiyo sasa mtu anaona hiyo hali, anaona kama ni shame.
Yes. Ndio hiyo.
Anaona kama ni fedheha, shida inakaa pale.
Mambo ya roho lazima ukue si tunaelewa hiyo, unakuwa crazy.
Crazy.
Mambo ya roho huwa ingia kwenye akili. Haleluya. Mambo ya roho yaingiangi kwenye akili ya kibinadamu. Mtu anaona bado mtu ni mgonjwa na unasema si tumeomba. Kama tumeomba tunamtukuza Bwana kwa kile Bwana amefanya katika maisha ya huyu. Haleluya. Ndio unaona Petro ndio waanza kusimamisha viwete nini na nini. Walikuwa wanajua once we say kwamba amepona, huyu mtu amepona. Hapa hatuna part B. Hatuna second thought. Tuliposema kanuni ya rohoni, kila tulisema, maana tumesema kwa amri. Tuna huo uwezo wa kuamrisha, tumepewa na Bwana. Kila tulisema kilifanyika kwa jina la Yesu. Haleluya. Glory to God. Ndio sababu jamaa anaambiwa kwa mlango mzuri Matendo ya Mitume 3. Ameambiwa amepona asimame, alafu anakaa anataka kuendelea kukaa. Akafanywaje? Akainuliwa pale. Chukua mkono, akanyanyuliwa. Jamaa kusimama, ai jamaa kaona anatembea. Wewe umeshaifunga kuku wewe? Kuku akishinda mahali alafu aende umfungue anaondokanga.
Anasimama hapo.
Mpaka umfanya fanye hivi usukume sukume yeye. Sasa akishachukua chukua tisa ndio unaona sasa ameanza ku mfungue umwache hapa, utamkuta tu bado yuko pale. Sasa wakati mwingine unapokuwa unamwombea mtu, muencourage na kumuonyesha kwamba wewe umepona. Haleluya. Hiyo hali haipo, usione kwenye anga lako, haipo tena. Haleluya. Maana si kwani wewe ndio unaponya ama Mungu ndiye anaponya? So kazi yangu ni kutikilia maneno ya imani kwa neno la Bwana. Glory to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye tatizo, kwenye hali fulani, kunakuwa na roho nyuma yake ambayo ina operate. Haleluya. Sasa wewe fanya hivi. Sasa kama kuna ugonjwa fulani, kuna tatizo fulani, so manake kuna roho nyuma ya hilo tatizo. Tuko pamoja? So wakati ninaamuru, kumbuka wewe una roho wa Mungu. Ninapoamuru tatizo, ng'oka kwa jina la Yesu. Backup yangu ni nini? Roho wa Mungu. Haleluya. Manake nilipoamurisha tayari roho wa Mungu amefanya nini? Nguvu za Mungu zimedhihirika, limeng'ooka. So mimi nitaendelea, nitatembea kwenye uwezo na uhalisia wa ile roho nyuma yangu ambayo imetengeneza ama imefanya kazi hiyo. Haleluya. Shida ni mtu anarudi anatembea kwenye roho ya nyuma ya tatizo. Roho hiyo inamwambia my friend, hapa bado ni ngoma, hakuna kitu kimefanyika hata kidogo, bado ipo. Haleluya, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kasi ya maombi, mwili huu, unajua roho ya mwanadamu ina nguvu sana. Huu mwili ukiwa mdhaifu unashindwa kustahimili roho ndani yake. So.
Wakati mwingine mwili ukiisha kabisa, inabidi roho iondoke, haina otherwise. So kasi ya maombi inasaidia roho iendelee kukaa kwenye mwili ili matibabu yafanye kazi katika huo mwili. Haleluya. Mnajua kuna miili zingine zinakuwa zimeharibika beyond kutengeneza, lakini maombi inaweza ikazuia roho isiondoke, huo mwili uendelee kushughulikiwa. Maana ukiachwa hivyo roho itaondoka, kwa sababu huo mwili hauwezi ukastahimili tena kupepa roho. Narudia, maisha yetu hapa duniani, kuna mwili huu wako leo, huu mwili wako sasa una nguvu ya yani una nguvu ya kustahimili hii ardhi, hii hali ambayo ni ya kidunia hii. Kuna wakati huu mwili ukifika huwezi operate katika hii dunia. Haleluya. Ndio sababu mtu akifika miaka fulani mwili inakuwa haiwezi endelea kuoperate katika ulimwengu huu. Inabidi huyu roho ifanye nini? Iondoke, kwa sababu mwili hauwezani tena. Haleluya. Glory to God. Ndio sababu unaweza ombea mtu ambaye alikuwa afe leo, ukamwombea akakaa miaka nyingine bila kufa. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe uweze kupokea kwa jinsi ya mwili unahitaji kumshukuru Mungu. Ili wewe uweze kupokea kwa jinsi ya mwili unahitaji kumshukuru Mungu. Unahitaji kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa mtazamo wa kile ambacho tayari amefanya, si kwamba kila atafanya, kwa kile tayari amefanya. Unajua kushukuru inamaanisha kwamba nakubaliana, ninaamini kwamba ametenda, ninaamini kwamba tayari Mungu amehusika katika hili, alipo tena. Nakubaliana katika hilo. Nakubaliana katika hilo. Unamwambia Bwana ni asante kwa sababu hili tatizo limeondoka. Asante kwa sababu hii changamoto imeondoka maishani mwangu. Najua Bwana ninatembea katika uhalisia wa kila ambacho ni changu katika wewe, ama ninacho katika Kristo.